Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahiba fillah, tunaendelea na kitabu chetu Alfiqhu Muyassara fi Dawi lkitabi wa Sunna, fi Dawi lkitabi wa Sunna. Ni nukhba imeandaliwa na wanachuoni, na leo tunaingia katika albabu thalithu, mlango wa tatu, ambao fi qadai alhajati wa adabiha, unazungumzia kukidhi haja pamoja na adabu ya huko kukidhi haja. Mtu anapoenda chooni basi awe na adabu gani ya kukidhi haja kwake. Wafihi iddatu masail, na pana ndani ya mlango huu masala mengi. Tukiingia katika almas'alatul ula, masala ya kwanza, alistinjau, kustanji, walistijmaru, pamoja na kutumia mawe, wa qiyamu ahadihima, na kusimama moja katika hayo mawili, maqamu al-akhar, sehemu ya kitu kingine. Mfano, unapaswa utumie maji ukayakosa maji, kwa hiyo ile nafasi ya maji utatumia mawe, au ukakosa maji ukakosa mawe, basi sehemu ile ya kutumia mawe utatumia maji. Ndio maana yake. Alistinjau, kustanji, izalatu alkharij, ni kuondosha kile ambacho kilichotoka, minasabilaini, katika njia mbili. Sema njia mbili bimaana ni njia tupu ya mbele ama tupu ya nyuma. Bilmai, kwa kutumia maji, ndio istinjao kunaitwa hivi. Wal istijmaru, na istijmaru kutumia mawe ni mashuhu bitahir, ni kufuta kwa kutumia kitu tahara, mubahin, ambacho ni halali kutumia iko kitu, munqin, ambacho chenye kusafisha, kalhajari, kama vile kutumia jiwe, wa nahwihi, na mfano wa nini, mfano wa jiwe. Wayujizi, unahutosheza, ahaduhuma, moja katika mawili hayo, ima utumie jiwe au ima utumie maji, anil akhar, kutokana na kitu kingine, baina ya jiwe ukaacha maji au baina ya maji ukaacha jiwe. Lithubuti dhalika, kwa kuthibiti hilo, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa nani? Kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. An Anas radhiallahu anhu, kutoka kwa Anas raza Allah ziwe juu yake, qala, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, yadkhulu alkhalaa, akiingia chooni, anaingia chooni. Fa ahmilu ana, basi nabeba mimi, wa ghulami nahwi, na kijana mfano wangu, katika vijana ambao wakimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idawatan, alikuwa akibeba chombo, min ma'i, ndani yake chombo hiko kina maji, wa anaza, pamoja na nini, na mkuki. Fayastanji bilmai, basi anastanji Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia nini, hayo maji. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kustanji kutumia maji. Pia wan Aisha radhiallahu anha ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Mtume sallam, qala, amesema idha dhahaba ahadukum, pindi atakapoenda mmoja wenu, ila alkhaiti, kwenda khaiti, kukidhi haja. Hiyo khaiti ni tamko ambalo limetokana na sehemu zile za mashimo za porini porini, ndo kwa hiyo unaweza kusema ni sehemu hizo au chooni. Basi atakapoenda mmoja wenu khaiti kukidhi haja, falyastatib bithalathati ahjar, basi ajisafishe kwa mawe matatu.
Fa inna, hakika hayo mawe matatu, tujizi humtosheza anhu, kutokana na kuko kujisafisha. Waljamu bainahuma, na kukusanya kati ya maji na mawe, afdalu, ni bora mno. Walistijmaru, na kutumia mawe, yuhsalu bil ahjari, yuhsalu bil hijari, hupatikana kupita nini? Kwa kutumia mawe, au kile ambacho yakumu maqamahu, inasimama nafasi ya nini? Nafasi ya mawe. Min kulli tahiri, kutokana kila ambacho kitu tahara, munqi mubahin, ambacho kinasafisha na ni halali kutumia kitu hicho. Kama manadili warqi, kama kutumia zile leso za majani, wal khashabi, pamoja na mbao, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume wa Allah kana, alikuwa yastajmaru, akitumia mawe, akifanya istijmar bil ahjar au bil hijar, kwa kutumia hijar, kutumia jiwe au mawe. Fayalhaqu bihi, basi anakutanisha au anapatanisha kwa hayo mawe, ma yumathiluha, kile ambacho kinachofanana na nini? Na jiwe. Fi inqai, katika kule kujisafisha ule uchafu au kule kustanji. Wala yujizi, wala haimtoshezi, wala haitoshezi fil istijmar, katika kutumia mawe, aqali min thalathi masahati, uchache wa mipako mitatu. Mfano akapaka mara mbili, haimtoshezi hilo mpaka afike mara tatu. Lihadithi Suleiman radhiallahu anhu, kutokana na hadith ya Suleiman raza Allah ziwe juu yake, na hana alitukataza sisi, yani Nabii sallallahu alaihi wasallam, anakusudia ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, an nastanjia bil yamini, kustanji kwa kutumia mkono wa kulia, wa annastanjia bi aqalli min thalathati ahjar, na kustanji kwa kutumia mawe machache kutokana na mawe matatu, na kustanji kwa uchache kutokana na mawe matatu. Amekataza hilo. Wa annastanjia, na kustanji kwetu sisi birriji'u au birriji'i, kwa kinyesi. Rijii ni kinyesi kile cha wanyama au kinyesi chochote kile, au adhami, au kutumia mfupa, kwamba Mtume amekataza kutumia hayo. Almas'alatu thalithatu, mas'ala ya tatu, istiqbalu alqibla, kuelekea kibla, wa istidbaruha, pamoja na kuipa mgongo kibla, hali qadai alhaja, wakati wa kukidhi haja. La yajuzu istiqbalu alqibla, kwamba haijuzu mtu kuelekea kibla, wala istidbaruha, wala kuipa mgongo kibla, halu qadai alhaja, wakati ule mtu anakidhi haja, fi saharai, katika sehemu za jangwa au mapolini, bila haili, pasipo kuweka mbele yake kizuizi. Lihadithi Abi Ayyub al-Ansari, kupitia hadithi ya Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Allah, idha ataitumul ghaita, pindi mtakapoenda ghaita, kukidhi haja, fala tastaqbilu al-qibla, wala msilekee kibla, wala tastadbiruha, wala msiipe mgongo kibla, walakin, lakini, shariqu, elekeeni mashariki, au gharibu, au magharibi. Qala Abu Ayyubu, akasema Abu Ayyubu, faqadimna Shama, tulifika sisi katika mji wa Shamu, fawajadna marahidha, tukakuta vyoo vya Shamu, kade buniyat, hakika vilijengwa, nahwa alkaaba, uelekeo wa nini? Wa alkaaba. Fananharifu anha, basi sisi tukavipinga vile vyoo, yani kuvikatisha. Wanastaghfirullah, na tukamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanastaghfirullah, na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Amma in kana fi bunyani, ama vyoo ambavyo vitakavyokuwa katika sehemu za majengo, au kana bainahu wa baina alqibla, au pakawa iko choka kipo kati yake yeye na kati ya kibla shay'un, kitu Yasturuhu, kimemstiri. Fala ba'sa, hapana ubaya hilo. Fala ba'sa dhalika au fala ba'sa bidhalika, wala hapana ubaya katika hilo. Lihadithi Ibn Umara, kutokana na hadithi ya Ibn Umara radhiallahu anhuma, raza Allah ziwe juu yao, annahu raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye alimuona, annahu raa Rasulullah, hakika yeye alimuona mtume wa Allah, yabulu, akikojoa, fi baitihi, nyumbani kwake, mustaqbila Sham, ameelekea Sham, mustadbiri alkaaba, ameipa mgongo nini? Alkaaba. Kwa hiyo ni hadithi. Wali hadithi Marwan al-Asghar qala, amesema Anakha ibnu Amri alimuinamisha we Ibnu Umara, Anakha ibnu Umara alimuinamisha kijana wa Umar, bairi, yule ngamia wake, mustakbila alqibla, hali ya kumwelekeza wapi? Kibla. Thumma jalasa, kisha akakaa, yabul, anakojoa, ilaihi, kumwelekea huyo ngamia. Fakultu, nikasema, ya Aba Abdurrahman, ewe Aba Abdurrahman, alaysa qad nuhiya an hadha, hivi halikuwa jambo hilo lenye kukataza? Qala, akasema, bala, sivyo hivyo, innama nuhiya, kikapana vinginevyo pamekataza, nuhiya, pamekatazwa, an hadha, mfano wa hivi, fi fadhai, katika zile sehemu za wazi. Ama idha kana bainaka wa baina alqibla, ama itakapokuwa baina yako na kati ya qibla, shay'un, chochote, yastatruka, chenye kukustiri, fala ba'sa, hapana ubaya kwenye hilo. Wal afdalu, na bora, tarku dhalika, kuacha hilo, hata fi bunyani, mpaka katika majengo, usifanye hilo. Wallahu a'lam. Almas'alatu thalithatu, mas'ala ya tatu, baada ya kumaliza mas'ala ya pili, anasema ma yusannu fi'luhu lidukhuli alkhala, yale yenye kusuniwa kufanya kwake wakati ameingia chooni. Yusannu, kumesuniwa, lidukhuli alkhala, kwa kule ameshaingia chooni, anasuniwa kaulu, kusema bismillah allahumma inni a'udhu bika min alkhubuth wal khaba'ith. Atasema maneno haya, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mola wa haki, inni, hakika mimi, a'udhu bika, nataka hifadha kwako, min alkhubuth wal khaba'ith, kutokana na majini wa kike na wa kiume, wa kiume na wa kike. Wa inda intihai, na wakati wa kumaliza kwake ukidhi haja, wal khuruji, pamoja na kutoka, atasema ghufranak, maneno haya. Wa taqdimu rijlihi yusra, na kuutanguliza mguu wake wa kushoto, inda dukhul, wakati wa kuingia, wa yumna, na kuingiza na kutanguliza mguu wa kulia, inda alkhuruj, wakati wa kutoka. Wa an la yakshifa auratihi, na wala asiunyanyue uchu wake, hatta yadnua min al-ardh, mpaka akaribie kufika ardhini kwa ajili ya kukidhi haja. Wa idha kana fil fadhai, na pindi atakapokuwa sehemu za wazi, yustahabu lahu, kutasuniwa kwake yeye, al-ibadu, ajiweke mbali, walistitaru, na kujistiri, hata la yura, mpaka asionekane. Wa adillatu dhalika, na dalili ya hilo, kulluha, zote, alhadithu Jabir, kupitia hadithi ya Jabir radhiallahu anhu qala, amesema kharajana maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi safari, tutoka sisi pamoja na mtume wa Allah katika safari. Wa kana rasulullah, na alikuwa mtume, la yati buraza, wala haendi kukizi haja kubwa, hata taghiba, mpaka apotee, fala yura, basi wala haonekani. Wa hadith Ali radhiallahu anhu qala qala rasul sallam, amesema satru ma baina aljinni, sitra kati ya jini, walurat na nyuchi, ibn Adam, za mwanadamu, idha dakhala fil khalai, idha dakhala khalaa, pindi atakapoingia chooni, an yaqula, ni kusema bismillah, ni hiyo dua. Kwa hiyo ukitaka kujistiri baina yako na baina ya sheitan ni kusoma hiyo dua.
Walhadith Anas radhiallahu anhu kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, idha dakhala alkhala, pindi atakapoingia chooni, qala, anasema Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuth wal khaba'ith. Hadha ma'ruf. Walhadith Aisha radhiallahu anha kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, idha kharaja min alkhala'i, pindi akitoka chooni, qala ghufranak, kadhalika ma'ruf. Walhadith Ibn Umar radhiallahu anhuma anna nabiya sallam kana, alikuwa mtume, idha raa haja, pindi atakapoona haja, la yarfa'u thawbahu, hainyanyui nguo yake, hata yadnwa, mpaka akaribie, min al-ardhi, ardhini. Almas'alatu rabi'atu, mas'ala nne, ma yahramu, yale yaliyokuwa haramu, fi'lu, kufanya kwake, alaman, juu ya yule ambaye arada alqadai alhaja, ambaye anayetaka kukidhi haja. Yahramu albaul, kwamba ni haramu kukojoa, fil mai rakidi, katika maji yaliyotulizana. Lihadithi Jabir, kupitia hadithi ya Jabir, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah, annahu, hakika yeye, naha an bauli, amekataza kutokana na kukojoa, fil mai raqidi, kutokana na maji yaliyokaa sehemu moja. Wala yumsiku dhakarahu, na wala sishike dhakari yake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Wa huwa yabulu, na alikuwa yeye anakojoa. Wala yastanji biha, na wala sistanjie kwa mkono wake huo wa kulia. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallam, idha bala ahadukum, pindi atakapokojoa mmoja wenu, fala ya'khudhanna dhakarahu biyamini, wala asishike dhakari yake kwa mkono wa kulia. Wala yastanji biyaminihi, na wala sistanji kwa mkono wake wa kulia. Wa yahramu alayhi albaul, na ni haramu juu yake kukojoa, awil khaiti, au kukidhi haja kubwa, fi tariq, njiani, au fi dhilli, au katika kimvuli, au fi alhalaiqi alama, au katika bustani zile za watu, kukusanyika watu, wanatumia bustani hiyo, au tahta shajara, au chini ya mti almuthmira, ambao kwenye matunda, au mawaridu almiyau, au katika mapito ya maji, mifereji ya maji. Lima rawa Muadh, kwa kile kilichopokelewa kutoka kwa Muadh, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, ittaqu almalaina thalatha, ogopeni laana tatu, ogopeni laana tatu. Albarazu fil mawaridi, kukidhi haja kubwa katika mifereji ya maji. Wa qari'a at-tariqa, pamoja na kukojoa katikati ya tariqa, bi maana ya njia, au kukidhi haja kubwa katika njia, katikati ya njia. Wa dhillu, pamoja na kimvuli. Walihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiya sallam qala, sema ittaqu la'inaini, ogopeni laana mbili. Katika riwaya nyingine qalu, wakasema masahaba, wama la'anani, na zipi hizo laana mbili, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah? Qala, akasema mtume, alladhi, yule ambaye yatakhalla fi tariqi nnas, anakidhi haja katika njia za watu, au fi dhillihim, au katika kimvuli, vimvuli vyao. Kama yahram, kama vile ilivyokuwa haramu alayhi, juu yake, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Wa yahramu alayhi, na ni haramu juu yake, alistijmaru, kujisafisha, birrawthi, kwa kutumia kinyesi cha mnyama au chochote, awil adhmi, au mfupa, awi bitaami, au kwa chakula, almuhtarim, ambacho chenye kuheshimika. Lihadithi Jabir, kupitia hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yatamassah bi'adham, kujipangusa kwa kutumia mfupa, au bibairi, au Kwa bairi ni rauthu, mavi ya mnyama. Wayahram, na ni haramu qadai lhaja, kukidhi haja, baina qabur almuslimina, kati ya makaburi ya Waislamu. Qala Nabii saa sallam, amesema Mtume Allah, la ubali awsati quburi qadaita alhajati au qudhiyat alhajati au wasta suq, kwamba wala sioni utofauti kukojoa katikati ya makaburi au kukidhi haja au katikati ya soko. Lakini ibara hii biauni la tutakuja kuifanyia bahthi vizuri haya maneno au hii hadithi, lakini tafsiri nilitoa ni mafuhumu yake, ni maana, sio tafsiri. Almas'alatu khamisatu, mas'ala ya tano, anasema ma yakrahu fi'luhu almutakhalli, yale ambayo ni makuruhu kufanya kwake yule ambaye mwenye kukidhi haja. Ndiye mas'ala ya mwisho. Anasema yuqra'u halu qada'i alhaja, ni makuruhu katika hali ile ya kukidhi haja, istiqbalu mahabbi rihi, kuelekea mvumo wa upepo, bila haidi, pasipokuwa na nini, kizuizi. Lialla yurtaddu albaulu ilayhi, ili usimrudie rashirashi zile za mkojo juu yake. Wayakrahu kalamu, na pia uchukiza mazungumzo mtu wakati anakidhi haja kuongea. Faqad marra rajulu, hakika alipita mtu wa Nabii sallam yabul, na mtume alikuwa akikojoa. Fasallama alayhi, yule bwana akamsalimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yaruddu alayhi, mtume akumrejeshea salamu, kuepusha ile ushawishi katika kuongea. Wayakrahu, na ni makruhu an yabula fi shaqqin, kukojoa sehemu zile za mpasuko, sehemu za wazi katika ardhi. Wanahwi, na mfano wake, li hadithi Qatada, kupitia hadithi ya Qatada an Abdullah ibn Sarjis. Haya, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza mtume an yabula, kukojoa, fil hujra, katika mashimo amekataza. Qila, pakasema liqatada, kwa Qatada, fama balu hujar, kuna nini humo katika mashimo? Kwa hiyo balu ni sawasawa kama hiyo ubali, wallahu a'lam. Qala, akasema yuqalu, na pakasema, qala yuqalu, husema innaha, hakika humo kwenye mashimo, masakinu jini, ni makazi ya majini. Waliannahu, na kwa sababu la yaaman, kwamba hapaaminiki, an yakuna fihi hayawanun, kuwepo katika sehemu hizo ndani yake wanyama, fayudhihi, basi ukamletea zile adhia kamuuzi, au yakunu maskanan, au pakawa ni nyumba au sehemu liljini ya jini, fayudhihim, kawaudhi, ukawaudhi. Kwa hiyo haipendezi kukojoa sehemu hizo. Wayakrahu, na ni makruhu an yudkhila alkhala, kuingia chooni, bishai, na kitu, fihi, pana ndani iko kitu, dhikrullah, utaji wa Allah, ila alhajati, illa lihajati, isipokuwa kwa ajili ya haja unaweza ukaingia nacho. Lianna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume Allah, kana idha dakhala alkhala, pindi akiingia chooni, wadaa khatamahu, anaiweka pete yake, bimaana anaivua, haingii na pete. Ama inda alhaja, ama pakiwa sasa na haja wa dharura, pamoja na dharura ya kuingia nao chooni, fala basa, ili hakuna tatizo. Kalhajati, kama ilivyokuwa haja, ila dukhuli, kuingia na hiyo na kitu chenye utajo wenye wa Allah, bil awraqi wan nuqudi, kama vile majani yale ya pesa ambayo allati fiha ismullah, pesa ambazo zina ndani yake jina la Allah. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, intaraka, akiacha iko kitu chake, kharija, nje ya nini, ya choo, kanati ardhatan lil sarqa, basi inakuwa jambo hili ni malengo ya yule atakayeiba, au nasiani, au akawa atasahau.
Fa amma almushafu, ama msahafu, fa innahu yahramu dukhuli bihi, ni haramu kuingia nao chooni, sawaan kana dhahiran, ima msahafu uwe umebeba waziwazi au khafiyan, au umeficha katika begi au sehemu nyingine, lianahu kalamullah, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, wa huwa ashraful kalam, na ni maneno matukufu sana. Wa dukhulu lkhalai, na kuingia chooni, fihi, pamoja na huo msahafu, nauun, ni aina, minal ihanati, sehemu ya kudhalilisha au kudhalilisha maneno ya Allah. Inshallah mlango umeisha, tutakuja kusoma albabu rabi, mlango wa nne, katika himizo kupiga mswaki pamoja na sunna zingine.